Mambo makubwa na mazito sana yanazidi kuibuka ikiwa ni baada ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kujitokeza hadharani na kutangaza maandamano ambayo yanakwenda kufanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2023. Sasa muda huu kunalo jambo kubwa na zito sana ambalo limeibuka kumhusu makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Hapa namzungumzia Tundu Antipas Lissu kuibuka na kumpinga mwenyekiti wake wazi wazi bila kupepesa macho kwamba maandamano yasitishwe. Kuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili tuweze kupata ukina wa jambo hili, ambapo unafahamu ya kwamba Tundu Antipas Lissu yuko nje akifuatilia masuala mazima ya mpira AFCON, ambapo watu wengi wamekuwa wakizungumza na kumhoji baadhi ya maswali Tundu Antipas Lissu kwamba kwa nini hayupo nchini kwa ajili ya kushirikiana na viongozi wenzake kuhusiana na masuala mazima ya kuratibu mchakato wa maandamano utakaokuja kufanyika pindi ifikapo tarehe 24. Kitendo cha makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu kuwepo mbali wakati mwenyekiti wa chama hicho akitangaza mchakato mzima wa maandamano kimeweza kuwafanya watu waweze kujiuliza maswali mengi sana, huku wengi wakienda mbali zaidi na kuhisi labda pengine Tundu Antipas Lissu haungi mkono moja kwa moja ishu ya maandamano ambayo ilitangazwa rasmi na mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Lissu alivyommaliza Mbowe kisiasa Chadema. Maandamano ya Mbowe ni kutaka kujiimarisha Chadema. The moment Mbowe anamwacha Lissu kwenye kamati ya maridhiano 6 mara 6, Lissu aliamua kufunga roho yake kwa kutokukubaliana na maridhiano hata ndani ya chama. Aliendelea kumpinga Mbowe juu ya maridhiano hayo ambayo yalileta mpasuko ndani ya Chadema. Mbowe alichukua muda kumjibu Lissu juu ya faida ya maridhiano ambayo tuliona matunda yake. Moja, wafungwa wa kisiasa waliachiwa, kuruhusiwa kwa mikutano ya siasa, Chadema kuanza kupokea ruzuku, kuundwa kwa kikosi kazi, marekebisho ya haki jinai pamoja na muswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi. Lissu alipoona Mbowe yupo bize na maridhiano, alitumia mwanya huo kufanya kampeni za chini chini kumwangusha Mbowe nafasi ya uwenyekiti kwa kupita ngome muhimu na kuwashika wajumbe muhimu na kuwaambia kuwa mwenyekiti ni msaliti. Aliwaangusha sana kwa kukubali maridhiano. Lissu alieneza siasa za chini kufikia kuwaambia wanaharakati kuwa anatengwa na Mbowe kwa kutokupewa heshima anayostahili kama makamu mwenyekiti wa chama. Hili linafahamika kwa wanaharakati wengi wanaomuunga mkono Lissu. Lissu alifikia hatua ya kusema Mbowe anawadanganya kwenye maridhiano, ni kama wachumia tumbo wengine wa kisiasa wanaofikiria juu ya matumbo yao na si kwa ajili ya mustakabali wa chama chao. Sababu ya kupenyeza sumu hii ni kuachwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya maridhiano kutoka Chadema. Mbowe is now sadly deflated political wise. Muda unakwenda na hauko upande wake tena kwa sasa. Kuanza na mbilinge za maandamano ni huzuni. Kuona Mbowe akimalizwa na Tundu Lissu kisiasa after all that struggle za maridhiano, cha zaidi kumkosea adabu Rais Samia kuwa amekosa imani naye. Video zake zipo zina mhukumu Mbowe. Mbowe amechagua njia ngumu ya kuondoa sumu ya Lissu pale Chadema. Maandamano is a reaction of that wrong held frustrations. Kila kitu kwa Mbowe kimevurugika, hana cha kuonyesha tena kwenye ulingo wa siasa. Lissu amemshika pabaya Mbowe.
Mbaya zaidi, amemtenga kwenye maridhiano, amemtenga kwenye maandamano, amebaki mwenyewe. Mezani kwa Mbowe kuna mambo mawili tu, it's time to rest now. There is nothing that will come out from maandamano. Lissu ameshika njia zote, hata za wafadhili wa chama wanasikiliza kauli ya Lissu, ndiyo chaguo lao kwa sasa. Mbowe alireact maandamano kama sehemu ya kumjenga kisiasa ndani ya chama. Hayatofanikiwa, atakufa kisiasa. Au Mbowe achague kupambana na Lissu hadi mwisho. Hakuna heshima aliyoipata zaidi kama alivyokuwa kwenye maridhiano. Amemsingizia Rais Samia kutokutekeleza yaliyokuwepo kwenye maridhiano, huku kuna ushahidi wa wazi wa faida za maridhiano hayo. Sishangai kuona jopo la kulainisha msimamo kumtaka Lissu aungane na Mbowe kwenye maandamano hayo. Wakati Mbowe anatangaza maandamano, Lissu yupo nchini Ivory Coast akiwapa hamasa Taifa Stars. Hii ni siasa za kujiandaa kuja kugombea nafasi ya uwenyekiti Chadema. Punda anayekaribia kufa hurusha mateke. Mbowe ametengwa na mtego wa Lissu, ameyavunja maridhiano kwa kutaka kulinda nafasi yake ndani ya Chadema na Lissu amemkaba koo. Wajinga ndio waliwao. Wao wanaenda AFCON, nyie wataka muingie mtaani. Kunani? Mbowe na Lissu wakiingizana. Mbowe watu waingie mtaani, Lissu wa Tanzania twende AFCON. Yaani Mbowe ameibuka na kutangaza maandamano rasmi kufanyika ama kuanza kufanyika jijini Dar es Salaam pindi ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2023. Na hapa tunapata kuona makamu mwenyekiti wake Tundu Antipas Lissu yeye akiwaasa wa Tanzania kwenda AFCON. Yaani mwenyekiti anahamasisha watu kuanza kufanya maandamano, lakini makamu mwenyekiti yeye anawahamasisha watu waende kushangilia ama kufuatilia masuala mazima ya mpira wa AFCON. Jambo hili limeweza kusababisha limeweza kuibua hisia mseto na kusababisha watu wengi kuweza kuzungumza mambo mengi sana, kila mmoja akizungumza la kwake, ambapo nimekuambia kwamba wengine wamekwenda mbali zaidi na kusema ya kwamba huenda suala zima la mchakato wa maandamano Tundu Antipas Lissu haungi mkono kwa 100% na kwamba huenda kuna baadhi ya vitu Mbowe na Tundu Antipas Lissu wanatofautiana. Ndiyo maana Tundu Antipas Lissu anajiweka ama anajitahidi kujiweka mbali sana na kushiriki baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanaratibiwa na mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa hatujajua kama ni kweli Tundu Antipas Lissu yuko kinyume na kile ambacho Freeman Aikaeli Mbowe alijitokeza hadharani na kukitamka siku za hivi karibuni rasmi au si kweli, kwa sababu unafahamu ya kwamba kipindi ambacho Mbowe anatangaza maandamano rasmi ndicho kipindi ambacho makamu wake akiwa yuko mbali, na kwamba kwa nini makamu wake huyo Tundu Antipas Lissu asiwepo kwa ajili ya kushirikiana na mwenyekiti wake kufanya mchakato wa kuratibu hicho wanachodai kuwa ni maandamano. Haya yamekuwa ni baadhi ya maswali ambayo pia yamewafanya watu kutengeneza hisia zao kwamba huenda kuna tofauti kati ya Tundu Antipas Lissu na Freeman Aikaeli Mbowe juu ya mchakato mzima wa maandamano. Na hapa ndipo wengi wakakamilisha kauli ya kwamba Tundu Antipas Lissu haungi mkono kwa 100% maandamano, ama ni kwamba inaonesha amedharau kila ambacho mwenyekiti wake amekifanya kwa kutangaza maandamano rasmi, kwa sababu kama angelikuwa hajadharau basi angelikuwepo nchini kuungana na mwenyekiti wake kwa ajili ya kuendelea kuratibu mchakato mzima wa maandamano. Chadema haijielewi inataka nini, AFCON au maandamano? We Mtanzania, kupanga ni kuchagua. Lissu AFCON, Mbowe maandamano. Haya ameyazungumza ama mambo haya yote yameandikwa na kuchapishwa na Kozin 420, yani Kozin 420 kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter. Na huyu Kozin ni kada mbobevu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kuhusiana na hiki, wewe ni yapi maoni yako? Share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.